Shalom, shalom. Naitwa Obeid Mahandule, ni mtumishi wa Mungu katika eneo la kusifu na kuabudu. Ninamtumikia Mungu katika eneo hili hapa ambalo Bwana ameniita kwalo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ninamshukuru Mungu ni yapata miaka mingi kidogo nimeanza huduma kuifanya. Lakini Mungu amekuwa akinitumia kwa namna pekee na ya ajabu sana kuhudumia mioyo ya watu na kwa makusudi yake mwenyewe Mungu mwenyewe. Huduma yangu imeanza kwa muda mrefu. Mimi of course nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Nimekuwa nikihudumu katika hizi kwaya ndogo tunasema Sunday school. Nikawa nimehudumu, nikaenda sekondari, nikawa pia ni miongoni mwa waimbaji katika zile kwaya za sekondari. Nikafanikiwa pia kwenda hizi elimu ya juu, nikawa pia miongoni mwa waimbaji wa kwaya na hizi praise team. Na baada ya hapo nikawa nikaendelea vizuri, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naenda vizuri, lakini rasmi kabisa kwa nguvu zote nimeanza mwaka 2013 ndio nikaanza sasa kurekodi baadhi ya nyimbo zangu studio na mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Ya, niseme nimerekodi nyimbo nyingi na kwa kipengele cha albamu niseme nina album moja ambayo ilibebwa kwa wimbo wa unaitwa Moyo Usichoke. Nafikiri wengi wengi watakuwa wanaofahamu na ukiingia YouTube utaukuta pia. Lakini pia namshukuru Mungu nimeuboresha tena kwa maana nimeufanya kwa maana ya live, lakini kwa maana ya album mpaka sasa hivi nina album moja ya Moyo Usichoke ambayo nyimbo zake nyingi zinapatikana katika mitandao ya kijamii na ukitafuta utazipata. Lakini pia niko pia najiandaa kwa ajili ya kutoa album ya pili ambayo nimefanya katika mfumo wa live recording. Ya, niseme awali nilikuwa nikifanya huduma kwa maana ya tunasema playback. Kwa maana tunatumia CD, tunatumia flash na mambo kama hayo. Lakini mwaka 2017 Mungu alinipa maono mapya ya kuanza kufanya hizi huduma za kusifu na kuabudu. Na kumbuka event ya kwanza tulifanya 2017 tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo ile nikaita kwa jina la New Beginning. Kwa hiyo unaposema New Beginning, mwanzo mpya. Kwa hiyo nilikuwa nikihama katika kutoka hatua moja ile ya awali na kwenda katika hatua nyingine ya kwenda kusifu na kuabudu. Kwa hiyo nikapata maono kwamba iitwe New Beginning. Kwa hiyo nilikuwa nimeendelea nao hiyo na tulikuwa tumeipublish katika mitandao, watu wakawa wanaifahamu. Lakini mwisho wa siku yakaja maono mengine mapya sababu tulishaanza sasa tayari. Kwa kama ulishaanza inabidi uendelee mbele tena. Kwa hiyo huwezi kuwa kiasi kunaanza unaanza, hapana. Kwa Mungu akanipa jina jingine ambalo linaitwa Praise Embassy au tunasema kwa Kiswahili Ubalozi wa Sifa, ambao mpaka sasa hivi naendelea nalo kwa utukufu wa jina lake. Kupata jina la Ubalozi wa Sifa haikuwa rahisi sana niseme. Ilinichukua miaka mingi sana kuombea na nipate jina ambalo litakuwa limebeba huduma. Ilikuja majina mengi sana, kuja majina mengi sana, kuja majina mengi sana. Lakini bado yote hayakupata kibali. Na mpaka nilipokuwa naandaa live recording ambayo nilifanya mwaka jana mwezi wa 10, mpaka naandaa maandalizi yanaanza awali, bado jina nilikuwa sijapata. Lakini namshukuru Mungu katika maombi na kutafakari, siku moja nimetulia tu ikaja jina la Ubalozi wa Sifa, Praise Embassy. Kwa hiyo nimekaa nimelipata jina hilo hapo na nikawa nimepata kibali ndani ya moyo wangu. Na nilipowashirikisha baadhi ya watu wa karibu, kila nilikuwa nikimwambia nikimshirikisha, wanasema hapo ni sawa. Tena wakasema maana kwamba kule ilikuwa ni new beginning, sasa tulishaanza. Kwa hiyo Mungu ametupatia jina zuri ambalo ni Praise Embassy kwa maana ya Ubalozi wa Sifa. So nikawa nimelipata na tukawa tumeanza kulifanyia kazi na tukaitangaza, na tunamshukuru Mungu sasa hivi lina watu wengi wanalifahamu na wanafahamu nini tunafanya. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ambayo tutafanya baadaye, lakini Praise Embassy ni jina tu, lakini ndani yake kuna vitu vingi vimekaa humo. Kwa hiyo tunaposema Praise Embassy tunasema ni ubalozi wa sifa. Msingi wa Praise Embassy ni katika kitabu cha Matendo 16 mstari wa 25 hadi 26, pale wakati wa Paulo na Sila walikuwa gerezani, walikuwa wakiomba wakiimba nyimbo za kumsifu Mungu. Na tunajua yale yaliyotokea. Ilitokea tetemeko, milango ya gereza ikafunguka na Bwana akawaondoa pale kupitia sifa tu. So katika Praise Embassy tunataka yale ambayo yalitokea wakina Paulo na Sila na watumishi wengine yaonekane. Kwa ili yaonekane, kutakuwa na mambo mengi sana. Kutakuwa na tunasema matamasha ambayo tukianza kufanya, tutaanza hizi ibada kliniki kwa maana za kusifu na kuabudu. Tutakuwa na semina mbalimbali, tutakuwa na zile tunasema retreat, kutakuwa na conference. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi sana ambayo tutakuwa tukifanya mbele ya safari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa kulingana na makundi yao. Kwa hiyo tutafikia watoto wadogo, tutafikia wanafunzi mashuleni, tutafikia wanavyuo, tutafikia watu wazima, makanisa, Tutakuwa tunafanya hata makosa ya nje, hizi overnight. Kwa kuna program nyingi ambazo tumeziandaa kuzifanya, lakini kwa sababu ndio tunaanza, lazima tunaanza kwa pole pole. Kwa tunaanza kidogo, lakini tutamaliza kwa ukubwa zaidi. Kwa kifupi niseme tu kwamba Praise Embassy ni kidude kikubwa ambacho ndani yake kuna vitu vingi ambavyo pengine nitakuwa hata sishiriki mimi moja kwa moja, na watu tuna timu kubwa, kila mmoja atakuwa anashiriki kwa nafasi yake, aidha ni moja kwa moja au sio moja kwa moja. Kwa hiyo kadri siku zinakuwa zikiendelea mbele, tutakuwa tunatoa kitu kimoja baada ya kingine, lakini tunaamini Mungu tutafanya mambo makubwa sana kwa utukufu wa Mungu. Katika ibada ya kwanza ambayo tuliandaa ya Praise Embassy ambayo tulifanya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka jana 2021, ambayo iliambatana na live recording, nilifanikiwa na pamoja na timu yangu kurekodi nyimbo 14 ambazo tulizifanya siku hiyo na zikawa recorded kwa maana ya audio na video. Tunamshukuru Mungu zimetoka vizuri na wataalamu wa audio mambo yako sawa, wataalamu wa video mambo yako sawa. Kwa na tunamshukuru Mungu watoto FK ni kubwa, na kama umekuwa ukifuatilia sana mitandao ya kijamii ya YouTube, tushatoa baadhi ya nyimbo chache ambazo ni Wewe ni Mwema na Moyo Usichoke, utazikuta zipo kwenye akaunti yangu ya YouTube katika hiyo ibada ya Praise Embassy. Kwa hiyo kadri siku tunavyoendelea mbele tukawa tunatoa wimbo baada ya wimbo, wimbo baada ya wimbo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hizo tu ilikuwa ni mwanzo, na tutakuwa tukifanya event nyingi, tutakuwa tukifanya live recording nyingi, na tutakuwa tukiongeza content nyingi sana ambazo zitakuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Niseme baada ya kufanya ile ibada mwaka jana, tulikuwa tumepanga kwamba tutoe wimbo mapema ikiwezekana mwezi mmoja, lakini haikuwezekana kulingana na changamoto mbalimbali za kitaalamu zaidi. Kwa hiyo kuna mambo yalikuwa hayajakaa vizuri kwenye eneo la wataalamu huko. Sasa sio upande wangu mimi. Lakini tunamshukuru Mungu tulishikilia nao vizuri, tukapambana na tukafanikiwa kutoa wimbo wa kwanza, na baadaye tukatoa wimbo wa pili ambao ni Mwema. Lakini hapo katikati tumekaa kidogo kimya, hatujatoa wimbo. Sio kama nyimbo hazipo. Nyimbo zipo, yani nyimbo zipo na ziko vizuri sana. Niseme tu kama ni utaratibu ambao tu tumejiwekea kwamba pia kumsikiza Mungu tufanye kitu gani. Kwa hiyo hatuwezi ukiamka tu ni wimbo, ukiamka tu ni wimbo. Kuna mambo mengi ya kufanya. Lakini tuna mambo mengi ambayo tunawaza kufanya mwaka huu. Kwa hiyo tukawaza kwamba kabla hatujafanya hiyo kitu ambacho tunaweza kufanya mwaka huu, tusitoe kwanza nyimbo nyingi. Lakini baada ya hicho kitu tukifanya ambayo baadaye nitakizungumza, tutatoa nyimbo kwa karibu karibu zaidi. Kama nilivyoongea mwanzo, ni tutakuwa na program nyingi. Miongoni mwa program ambazo ni ile kubwa zaidi ni kufanya zile ibada za kusifu na kuabudu. Na mwaka huu tutakuwa na ibada nyingi sana ambazo tutakuwa tukifanya maeneo mbalimbali. Kwa mipango tu ya awali tutafanya Dodoma, tutafanya Dar es Salaam, tutafanya na Mwanza. Na ikimpendeza Mungu tutafanya hata Morogoro na Kigoma. Lakini yote hiyo ni mipango ya kuwafikia wengi zaidi ili waone kile tunachokifanya kitu gani. Niseme ibada tulifanya mwaka jana live recording ndio ilikuwa ya kwanza, na kama unavyojua kitu cha kwanza changamoto kwanza kuwa ni nyingi sana. Lakini niseme tu kwamba namshukuru Mungu sana kwa sehemu kubwa Mungu alitusaidia tukafanikiwa. Kama unavyojua mimi nimefanyia Kahama ambapo ni kidogo ni wilayani huku. Na kimsingi ilikuwa inawashangaza watu kwamba inawezekanaje kufanya live recording wilayani. Sababu tulikuwa tukizoea labda ni Dar, Mwanza, Arusha na maeneo mengine. Lakini ni kama hii itakuwa ni ya kwanza kabisa kwa historia ya Tanzania, inawezekana ikawa ni ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kipya ambacho kwanza kinawashangaza watu, hakujawa na uzoefu wa namna hiyo. Lakini tunamshukuru Mungu maandalizi yalikuwa ni mazuri, kwa maana ya mimi mwenyewe nilijiandaa vizuri, timu yangu, lakini pia kamati ambayo na wadau wa karibu wa Praise Embassy walinisupport sana. Na pia nikapata watu wa audio wazuri, watu video wazuri na watu wa light na mambo kama hayo. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni ndogo ndogo ambazo kimsingi zinakuta hata wengine. Lakini kwa sisi tulichokipanga na tulichokipata, tunamshukuru Mungu sana, tulifikia malengo. Kwa hiyo tunachokiona hicho kimetoka kwenye mitandao ya kijamii ni watu tuliwekeza muda, maombi na fedha pia, lakini Mungu alitusaidia kwa sehemu kubwa, maana wako wengi ambao wanafanya hizo ibada na kazi hazitoki pia. Kwa hiyo sisi tu kutoka tu hiyo kwa namna hiyo, kwa sisi tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo kama hii mwanzo tu tumefanya hivi, naamini next time tutafanya zaidi na zaidi kabisa. Kwa hiyo niwatie tu moyo wenzangu ambao baba wanaogopa kufanya kulingana na mazingira, no, usiogope. Kwa mazingira yale ambayo uliopo, iwe ni mjini au kijijini au ni wapi, fanya. Aliyeanza ameanza tu. Sababu ukianza leo, kesho hautafanya kama ulivyofanya jana. Kwa hiyo niamini kwamba Fanya kwa kuthubutu, utaona matokeo makubwa sana. Mwaka huu nichukue nafasi sasa kuandaa na kukualika rasmi kwamba tutakuwa na event nzuri kubwa ambayo tutafanya mwaka huu. Sikwambii ni mwezi wa ngapi, lakini muda si mrefu tutatoa tarehe na ni mwezi wa ngapi. Lakini ni ibada ambayo tumeiandaa vizuri na timu yangu pamoja na wadau wangu wa karibu, tukianza kuratibu mambo. Kwa hiyo tarehe itakapotoka tutatoa katika mitandao ya kijamii. Ni kualike tu kwamba ibada hiyo itaambatana na kuweka wakfu album tuliyofanya mwaka jana, ambazo zile nyimbo zote tulizofanya mwaka jana sasa tutazitoa katika mfumo wa DVD na mfumo wa flash. Kwa hiyo jiandae tu kuhudhuria siku hiyo. Itakuwa ni ukumbi gani na mahali gani tutasema. Kutakuwa bado kiingilio namna gani, utakuwaje tutasema pia. Lakini niamini kwamba tu ibada itakuwa ni nzuri na suli tutakapoitangaza tu tutatangaza kila kitu kishakaa, lakini mwaka huu. Unaweza ukanipata katika mitandao ya kijamii, kwanza kabisa kupitia akaunti yangu ya YouTube, ukiandika Obeid Mahandule utapata nyimbo zangu zote ambazo nimeshazi upload katika akaunti yangu. Na unapotazama usisahau kusubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele. Ukifanya hivyo, maana kila nachukua nikikiweka kwenye akaunti yangu nakuwa unapata kuwa mtu wa kwanza. Lakini pia napatikana katika akaunti yangu ya Instagram, unaandika Obeid Mahandule underscore official. Ukiingia pale utaona mambo yangu mengi ninayofanya, mialiko, huduma nayoifanya, kila kitu ninachokifanya utakiona. Lakini usisahau kunifollow. Lakini pia napatikana Facebook pia kwa jina la Obeid Mahandule. Ukiingia kule utanipata pia. Jitahidi tu ni follow ili kama kila ninapokuwa nikipost lolote ile unakuwa unaangalia, unaona kipi nafanya. Si hivyo tu, bado unapatikana katika akaunti yangu pia ya TikTok. TikTok kwa Obeid Mahandule. Ukiandika tu Obeid Mahandule unaipata TikTok, unapata mambo yote mengi nayoyafanya. Si hivyo tu, ingia katika mtandao wa kijamii kwa maana ya Boomplay, Audiomack, utakuta baadhi ya nyimbo nimeshazi upload kule, uta stream, au utanunua, utatazama, utasikiliza mambo kama hayo.
Hey, wewe ni mwema,